Good afternoon and a happy Easter Monday from wherever you're joining us from. My name is Edith Kimani and this is KTN News Desk, where news is brought to you as it happens. Of course, we still have our eye trailed on Garissa, and that's where we begin even as we enjoy the festivities. The Kenya National Union of Nurses Secretary General Seth Panyako has confirmed that nurses in Garissa County have not downed their tools following the recent terror attack in the area. Now, speaking during a press conference in Kakamega, Panyako said the nurses had simply taken some days off and would soon return to work.
Wakati kisa hicho kilifanyika, walifanya mkutano na governor na viongozi wengine wa kaunti ya Garissa na wakasikizana kwamba watachukua off ya siku, likizo ya siku 7 ili waende waambie wazazi wao kwamba wako salama wa salimin, alafu baadaye watarudi kazi tarehe 11 wiki hii. Kwa hivyo hakuna mhudumu yoyote wa afya ambaye ameacha kazi Garissa. Lakini tungesema kwamba tunataka usalama uimarishwe kabisa katika sehemu hizo za North Eastern Province na Kenya kwa ujumla.